Tukiendelea kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Dream Online TV, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamemalizana na beki wa kulia wa KMC Israel Patrick Mwenda na kipa wa Prison Jeremia Kisubi. Extra Online TV limethibitishiwa na mmoja wa viongozi wa kamati ya usajili ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wamemalizana na Mwenda kwa kumsainisha mkataba wa miaka 3 kimya kimya, na wanasubiri tu muda ufike ili wamtangaze hadharani kwa mashabiki pamoja na timu mbalimbali kuweza kujua kwamba wamekwisha kupata mchezaji mwingine ambaye ataweza kuwasaidia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Vinara hao wa ligi wamefanya usiri mkubwa juu ya usajili wa Mwenda sababu bado ana mkataba na KMC ambao utamalizika mwisho wa msimu huu, na wanaogopa yasiwatokee kama yale yaliyotokea kwa Edward Charles Manyama ambaye dili lake liliingiliwa na Azam FC kwa kumbeba juu kwa juu kwa kutoa dau kubwa zaidi tofauti na lile ambalo waliweza kutoa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kumpata Edward Charles Manyama. Hivyo basi ndio maana wanaendelea kufanya usajili wa kimya kimya ili wasiendelee kuporwa baadhi ya wachezaji ambao wanakwisha kuhitaji katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwenda ni mmoja ya mabeki bora wa kulia nchini kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga krosi za maana ambazo washambuliaji hufunga kwa urahisi zaidi pale ambapo anaweza kuwapatia krosi hizo. Lakini katika swala la kukaba na kufunga mabao kutokana na mpira ya faulu kama ilivyokuwa katika mechi ya Taifa Stars dhidi ya Malawi ambapo aliweza kusababisha bao ambalo liliweza kuwapa Taifa Stars ushindi dhidi ya mchezo huo. Habari zinasema kwamba tayari Simba wameshaanza mazungumzo ya ndani na KMC na kwamba wana uhakika dili hilo litamalizwa wiki ijayo, siku chache kabla ya ligi kumalizika, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa wako nafasi ya kwanza wakitarajia kumaliza michuano hiyo ambapo watangazo wa bingwa rasmi katika mchezo huo. Lakini tunafanya usajili kimya kimya, hatupendi mbwembwe kama timu nyingine. Muda ukifika utamuona Mwenda akiwa na jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba na tukimtambulisha rasmi katika klabu hiyo, na baadhi ya mashabiki pamoja na wadau mbalimbali waweze kumtambua kama mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kiongozi huyo wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuongeza kuwa hata ishu ya Jeremia imeshamalizwa kitambo kuhusiana na usajili wake, ni swala la muda tu yeye kuwekwa hadharani kwa ajili ya watu kumfahamu kwamba rasmi yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kusajiliwa kwa Mwenda maana yake ni Simba watakuwa na mabeki wa kulia watatu, ambapo Shomari Kapombe na ambaye ndiye chaguo la kwanza na David Kameta Duchu, huku taarifa zinaeleza huenda akatolewa kwa mkopo kwani amebakisha mwaka mmoja katika mkataba wake dhidi ya klabu hiyo. Ofisa mtendaji mkuu wa KMC Walter Harrison amesema wao walimsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja Mwenda kutokea Alliance na mwisho wa msimu huu utafikia ukingoni, lakini alishasaini mkataba wa awali ambao ulikuwa na kipengele kinachomruhusu kuondoka kama akipata dili lingine nono tofauti na KMC. Tumekuwa tukisikia na kufahamu Wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka mchezaji wetu na kuna mazungumzo yamefanyika baina yao, ila hawawezi kumsaini mpaka nasi tukubaliane nao, sababu bado ana mkataba. Lakini kuna mwingine ambao tumekubaliana na mchezaji huyo, lakini anaweza kwenda huko katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo wakiweza kuzungumza nasi kama viongozi. Alikuwa ni maneno yake Harrison wakati akizungumza na Dream Online TV kwa ajili ya kutujuza taarifa ambayo inahusiana na mchezaji huyo wa KMC kwenda kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alipoulizwa, Mwenda aliweza kusema kuwa kuna mazungumzo na klabu nyingi ambazo yanaendelea dhidi yake, lakini muda huu ambacho anapambana ni kuisaidia KMC kumaliza ligi katika nafasi nzuri zaidi tofauti na nafasi waliokuwa nayo kwa sasa. Nawapa nafasi ya kwanza KMC kwani hawa ndio waajiri wangu, kama watakuwa na lingine hapo ndio naweza kufanya uamuzi wa kuondoka hapa, kwani si Simba tu kama ambavyo unasema, lakini kuna vilabu vingine vingi ambavyo vinaweza kunitaka au kunihitaji mimi katika kucheza michezo mbalimbali. Alikuwa ni maneno yake Mwenda, wakati pia akiteta nasi ndani ya Dream Online TV kutujuza kuhusiana tofauti na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kuna baadhi ya vilabu ambavyo bado wanamhitaji au wakimhitaji zaidi katika kuchezea mechi ambazo watakwisha kumpangia. Lakini ikumbukwe Mwenda ni mchezaji wa KMC ambapo bado anaonesha nia yake na faraja kubwa kuwa bado anahitaji KMC kufika katika nafasi ya juu zaidi, tofauti na ambapo watu wanavyotarajia kwamba angeweza kukutana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba asingekuwa tena na tumaini la kuwa na nafasi ya kwanza katika kuichagua KMC kabla ya kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes amesema timu yake inafanya usajili uliokuwa bora zaidi, ila wakati huu ni mapema kulielezea jambo hilo, kwani bado wana mechi za kimashindano na wanataka kumalizana na ishu ya ubingwa pamoja na fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Young Africa ambapo itachezwa siku ya tarehe 25. Hapo ndipo ambapo atajulikana mbabe ni nani kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa. Lakini kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nikikujuza ni kuhusiana na mchezaji huyo ambaye anatarajia kuja kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na bado usajili wake ukiwa unafanyika chini kwa chini, ambapo baadhi ya viongozi na yeye mwenyewe pia akizungumza na Dream Online TV ameweza kulifafanua hilo kwa undani zaidi kuhusiana na kutamani kuendelea au kufanya KMC kuwa katika nafasi iliyo nzuri zaidi. Lakini kama ambavyo nimeweza kukujuza kwamba ofisa mtendaji mkuu wa KMC Walter Harrison ameweza kusema wao walimsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja Mwenda kutokea Alliance na mwisho wa msimu huu utafikia ukingoni, lakini alishasaini mkataba wa awali ambao ulikuwa na kipengele kinachomruhusu kuondoka kama akipata dili lingine. Lakini wao wakiwa wanasubiri mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili waweze kuthibitisha na kumwachia mchezaji huyo kwenda kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na amani na wakiwa wameridhia kabisa kuhusiana na hamisho hilo au kuhusiana na usajili huo wa mchezaji huyo. Lakini yeye mwenyewe ameweza kutujuza Dream Online TV kwamba bado ana mazungumzo na baadhi ya vilabu vingi tofauti na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado anaendelea kuipa nafasi ya kwanza KMC, kwani hao ndio waliokuwa wamemwajiri na bado anaendelea kuajiriwa katika klabu hiyo. Kwa hiyo anatafuta nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kuwapa matokeo yaliyo bora katika klabu ya KMC. Kikubwa zaidi ni Didier Gomes akiendelea kutafuta wachezaji mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia katika michuano au katika mashindano mbalimbali na vilabu mbalimbali ambavyo wanakabiliana navyo, ikiwa ni Azam, ikiwa Young Africa, ambapo ndio vilabu ambavyo wanakuwa na utata zaidi katika swala zima la usajili. Kikubwa hapa ni tumtazamie tu Mwenda ambapo anaweza kutoa neno gani baada ya hili ambalo amekwisha kulisema kuhusiana na vilabu hivyo. Yeye atakuwa tayari kwenda katika klabu kipi, Young Africa, Azam, Wekundu wa Msimbazi Simba, au ataendelea kubaki katika klabu ya KMC au atarudi Alliance ambapo alikuwepo awali kabla ya kwenda katika klabu ya KMC. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho tumeweza kukujuza kuhusiana na mchezaji huyu. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ndani ya Dream Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.